Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kitu ambayo nitasema hapa, kama itakuudhi naomba msamaha, kama itakufurahisha alhamdulillah. Nataka kuongea kitu, nataka kuongea wale wanawake ambao wako na tattoo, tabia zao, character zao, behavior zao vile wako. Wanawake ambao wako na tattoo, number one, wanajionanga kama ni wanaume. Wanawake ambao wako na tattoo wanajionanga kama wanaume. Ya pili, wanawake ambao wako na tattoo ni magoons, ni wakora, ni majambazi, ni makillers, ni waizi, ni wakora. Name them. Wanawake ambao iko na tattoo, goons huwezi wakosa, ukora huwezi wakosa, majambazi huwezi wakosa, kuua watu huwezi wakosa. Hao ni wanawake ambao iko na tattoo. Hiyo ni character number two. Number three, wanawake ambao wako na tattoo wanapenda kazi chafu chafu, kazi ya bar, kazi wa kahaba. Hizo ndio kazi wanapenda. Wanapenda kazi chafu chafu, wanapenda kutumiwa kufanya kazi chafu chafu. Wanawake ambao iko na tattoo. Wanawake ambao wako na tattoo ni wachafu, uchafu kwa akili, uchafu kwa tabia. Wanawake ambao iko na tattoo, ukuwe tattoo umechora wapi? Wako uchafu kwa akili na uchafu kwa tabia. Wanawake ambao wako na tattoo hawakai kwa ndoa. Wanawake ambao wako na tattoo hawakai kwa ndoa. Wanawake wako na tattoo wana behave kama wanaume. Wanawake ambao wako na tattoo wana behave kama wanaume. Wanawake wako na tattoo hawaogopi chochote, hawaogopi kifo, hawaogopi wanaume, hawaogopi chochote. Wanawake ambao wako na tattoo ni don't care. Wanawake ambao wako na tattoo ni don't care. Wanawake ambao wako na tattoo ni kichwa ngumu, ni kichwa ngumu, hawasikii, ni kichwa ngumu. Wanawake ambao wako na tattoo wanapenda vurugu, wanapenda vurugu, wanapenda vita. Wanawake ambao wako na tattoo wanapenda propaganda, wanapenda propaganda. Wanawake ambao wako na tattoo wanapenda kufuatilia maisha ya watu. Wanawake ambao wako na tattoo wanapenda kufuatilia maisha ya watu. Wanawake ambao wako na tattoo wengi yao hawaamini Mungu, wengi yao hawajui Mungu, wengi yao hawajui Mungu. Wanawake ambao wako na tattoo wengi yao ni mashirikina, wengi yao ni devil worshiping, wengi yao iko kwa Freemason. Wanawake ambao iko na tattoo ni wabaya sana kuliko wanamke yote, ni wabaya sana sana. So kama wewe unadhani nakudanganya, weka comment section. Kama wewe unataka kuwa wanawake wako na tattoo, hizo ndio tabia zao. Kama uko nao umewaoa, kama nasema uongo, asemeni hapo.